Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa Mwaga Sombe na hapa tuko kwenye kijiji cha Otrwa, tunakuja kumwangalia dada yetu ambaye alifiwa na mume wake kama vile rafiki yetu, na kama gisi unavyoona kuna umati wa watu, ni vile tunakuja kuwakilisha moja mbili tatu ambayo wamejikusanya wa vijana pamoja na vijana ambao wako Marekani. Na tunasemaga ukipenda boga basi penda na ua lake. Tayari boga lishatuacha, inabidi tupende na hua pia. Ya ko hatuwezi tukamwachilia dada yetu au mke wetu kwa sababu mwenzetu ametuacha, na tumekuja kuwakilisha moja mbili tatu kwa ajili yake. Dada, tusikie mawili matatu kutoka kwa vijana. Asalama kaka, unaendeleaje?
Asalamu. Safi.
Pole tena.
Yaani mshapoa.
Dada, wangependa kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Mbila, ndo jina langu halisi maarufu mimi naitwa Legenge.
Asante sana. Pole sana kaka.
Asante sana.
Ya labda tukipenda kukufahamu kwa majina.
Naitwa Ibra Vincent.
Asante sana. Salama kaka.
Salama.
Na pole tena.
Asante.
Ya labda mashabiki wangependa kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Majaliwa, lakini jina maarufu naitwa Stamina.
Pole tena.
Nishapoa.
Ya labda watu wangependa kufahamu kwa majina rafiki yangu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Emmanuel, jina maarufu, ila kwa sasa hivi naitwa Euro. Ya.
Asante sana. Ya mashabiki wa Alexander TV, kama jinsi mnavyoona, ndio hivi tuko hapa pamoja na mke wetu pamoja na mama pia. Na tuliona tuje kuwakilisha moja mbili tatu, kwa maana wanasemaga kutoa ni moyo na sio utajiri. Lakini pia wanasemaga kuwa ukipenda kuni basi penda na chochote ambacho kwenye kuni kule, kitu kama na hicho. Basi tuongee kama na kiongozi kidogo tuweze kusikia machache kwa ajili yake mpaka tufike hapa. Labda una chochote cha kutuambia kiongozi?
Ya, kwanza nitoe pole kwa shemeji yetu, na pili ni kwamba sisi ni marafiki wa marehemu na tumeguswa vilivyo kabisa pakubwa na huu msiba. Ni ndugu yetu ambaye tulishirikiana naye kwenye mambo mengi, tumeshirikiana naye kwenye furaha na huzuni, na pia tukaona sio vyema kama kwenye huzuni pia tumuache, na mpaka sasa hivi tupo naye shemeji yetu kama aliyotuachia.
Ndio. Ndio.
Hatupo wenyewe kama mnavyotuona hapa, tuna sapoti kubwa ambayo imetoka huko na wengine wengi. Nafikiri kwenye skrini hapo mtawaona. Hapa tumekuja kumwangalia shemeji yetu ambaye ndio kama mfiwa, na tumeona tu hatuwezi tukaja hivi. Tumekuja na chochote kitu, tumekuja na hapa kuna pesa au hela takriban kama shilingi milioni 1 ambayo tumeleta kwa ajili ya pole kwa shemeji yetu. Nafikiri ndio hii hapa. Ya, nafikiri hayo ni machache ambayo tumefanikiwa kuyakusanya kutoka kwa marafiki, ambapo sapoti kubwa imetoka huko. Lakini kiukweli ni kwamba msiba umetugusa sana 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 pakubwa sana, na ametuacha na upweke mkubwa sana. Na kwenye kundi letu hili yeye ndo alikuwa kama mcheshi sana kwenye hili kundi. Ya, na mpaka sasa hivi tumejisi tumepoa sana sana. Yaani sina mengi ila ni hayo tu, ni hayo tu. Asanteni sana.
Ya labda mashabiki wangependa kuelewa ndugu yetu alikuwa anaitwa nani kwa majina?
Ndugu yetu alikuwa anaitwa kwa majina Desisi Mongali, ndio alikuwa majina yake hayo kabisa.
Ndio.
Desisi.
Sawa, asante sana.
Ya nafikiri kidogo mke wetu kama shemeji yetu ni vile sidhani kama atakuwa na cha kuongea, lakini nitajaribu kuongea naye na nitaomba kwa nipatie nafasi labda niweze kumpa moyo kidogo. Pole kwanza mama.
Asante baba.
Huyu ndo mama yetu. Mimi mama cha kuongea ni kusema kuwa kwanza nawatangulizia pole na kusema katika maisha vyote vinawezekana.
Asante. Ni kawaida.
Kwa tunakuja hapa tunakuja kuzunguka katika dunia hii. Kwa nitaona swala kama na hili tuweze kuliweka tu swala la kawaida. Kama tukisema tutoe majonzi au tusitoe majonzi kwenye moyo ni kitu ambacho kitazidi kutuumiza, na hata ulikuwa mtu ambaye unaenda hata migunga kutafuta watoto nini utashindwa. Kwa hapo umebaki na majukumu.
Mengi sana.
Kwa nitaomba tu mama yangu uiweke kuwa swala la kawaida, utulize moyo.
Asante.
Kwa maana hapa duniani tumekuja, tunakuja tu kupita. Kwa pole sana mama yangu.
Asante baba.
Na labda wewe ndio unaweza kuwa na machache kidogo ya kuambia wa vijana ambao wamejitolea kidogo ya kuja kumwangalia mwenzao, kwa maana walipenda waonyeshe upendo wa kuwa hata kwenye shida tunamjali mwenzetu, kwenye raha na kwenye shida. Na ndio maana nimeforce kusema kuwa chochote kile ambacho unaweza kuwa unaongea kama vile shukrani.
Jamani, nimeshukuru sana tena sana tena sana. Mungu awaweke, msiachie hapa hapa, kila mwingine mwe mnamsaidia kama vile mmemsaidia huyo mama Lea hapa. Tumeshukuru sana tena sana. Mimi ndio mama, mimi ndio bibi Lea.
Asante sana.
Sawa, nimeshukuru.
Asante sana. Na tungependa tuelewe mtoto wetu ambaye ameachwa ana miaka mingapi kwa sasa hivi? Lea. Ya, huyu ndo mtoto ambaye aliachwa, Lea.
Ana miaka 2.
Miaka miwili. Shemeji yangu, nitakuomba usiwe na majonzi. Unajua katika maisha yote yanawezekana. Na tumekuja hapa, tumekuja kupita shemeji yangu. Kwa nitakupa pole sana tu uyatoe moyoni shemeji yangu. Na chochote cha kuongea?
Kwanza nawashukuru sana kwa kuja kuniona. Sina mengi ya kuongea, ila tunakushukuru na kuwashukuru na tumshukuru Mungu sana mpaka nifikie hapa. Nilipitia wakati mgumu sana kusikia habari kumpoteza mwenza wangu. Nilimpenda sana na pia alinipenda sana. Na nimshukuru Mungu sana kunifikisha hapa, kwa kuniweka afya na nguvu ya kuongea na nyinyi leo. Najihisi kama mpweke, kama mgonjwa, kama vile mwenye mkosi sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, nishakuwa vizuri afadhali. Nataka changanyikiwaga kusikia habari za wangu. Namshukuru Mungu sana, na nashukuru jamii kwa kunipa moyo. Nipa moyo sana watu wengi. Kwa nashukuru watu sana. Sina mengi ya kuongea sana.
Okay, pole sana.
Nishapoa.
Ya hapa duniani sisi ni wapitaji, kwa nitaomba tu tulize moyo, kwa maana tayari kama ni zawadi ametuachia zawadi hapa. Kwa ukimwona huyu basi unamuona pia. Kwa utulize moyo shemeji yangu. Na Mungu atakusaidia kwa chochote kile ambacho utakitafuta na kitaendelea. Asante.
Sana.
Sema amen.
Amen.
Dada kiongozi, na cha mwisho cha kuongea.
Cha mwisho kabisa ni kwamba shemeji yetu tunaomba kwa lolote lile awe anatujuza, hususan kwa mtoto wetu huyo, na tutampa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha kwamba mtoto wetu huyo anapata malezi yaliyo bora, na tupo pamoja naye, hatujamwacha wala asijione mpweke sana. Na hivyo namwombea tu kwa Mungu amtie nguvu pamoja na mtoto wetu, inshallah atafika mbele, ataendelea, mtoto wetu atakuwa.
Asante sana.
Amina.
Ya, tunasemaga nyuma ya kamera Nipo na picheni na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.